Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION unaambiwa kwa mara ya kwanza DIAMOND pamoja na ZARI the Boss Lady wamefanikiwa kuweza kufanya mawasiliano mara baada ya muda mrefu kidogo. Sasa nimeipata hii ikanibidi niweze kuongea hapa na mwenzangu ili aweze kunifafanulia kidogo hii hali inaweza ikaleta mambo gani kwenye mahusiano ya DIAMOND wakati sasa hivi yuko single, lakini pia ZARI inasemekana yuko single, bali zilikuwa tu ni tetesi za kumuumiza DIAMOND mara alipokuwa anasema kwamba yuko na King Bae na mambo mengine kama hayo. E bwana, hii umeipata?
Alafu kuna vitu vingine ujue unapoongea inatakiwa unaweka sawa kidogo. Unaposema nipo na mwenzangu alafu tunaongelea mahusiano
Inakuwa kidogo
inaleta mkanganyiko. Unatakiwa useme nipo na mwenzangu mfanyakazi, nipo na mwenzangu mpenzi, nipo na mwenzangu nani hivyo. Yeah, mi nimeiona, lakini ujue kuna kitu nimejifunza pili.
Ni jambo gani ambalo labda umejifunza ambalo wewe unahisi wanazbiri inabidi walifahamu?
Yeah, mi nimejifunza jambo moja tu ya kwamba muda mwingine kuongea kunaweza kufungua mambo mengi sana. Haijalishi umeongea kwa hasira, umeongea kwa utulivu, umeongea kwa kuchamba, au umeongea kwa kufanya nini.
Ndio. Yeah.
Yeah. Pale unapokuwa na tofauti na mtu kuongea, haijalishi unaongea kwa kumkandamiza au kufanya nini, kunaweza kukafungua nini, kukafungua vitu vingine.
Ndio. Kwa hiyo kufanya uwe huru labda.
Yeah, tunaona mfano, kwa mfano alichokiongea ndugu yetu.
DIAMOND Platnumz muda mfupi ambao umepita.
Oh, yeah. Yes, alichokiongea DIAMOND, ina maana kama ZARI asingeposti tuhuma zile, basi DIAMOND na ZARI wangekuwa wako vile vile walivyo.
Na kwa wale ambao labda hawafahamu ni kwamba hapa katikati DIAMOND aliweza kutangaza jambo fulani hivi, then ZARI akawa amesema kwamba hauwezi kufanya hilo jambo ikiwa hauwasiliani na familia yako, si ndio?
Yeah, sure.
Na ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kumfanya, nadhani anachokisema hapa ya kwamba labda kama usipofanya jambo fulani mambo yanaweza kapita pita tu, lakini unapofanya yanafungua jambo lingine.
Ndio hivyo. Kwa hiyo ujue kuna watu tunaona matajiri nini wanafanya vitu nje, tunawasifia sisi, wanafanya kwa ajili ya kuimpress sisi watu wa nje, ili hali familia zao zinatukuta, zinafukuta
Yeah, sure. Yeah, sure. Ni ile watu wanasema kwamba unaweza ukashangaa mtu unamwona ana furaha lakini ndani mwake.
ndani mwake hujui anavyougulia maumivu.
Yeah.
So to ZARI, mimi naona amefanya jambo la msingi baada ya kuzaa matokeo hayo alozaa, na hata kama pia yes, na hata kama pia DIAMOND asingemtafuta nanili, yes, asingemtafuta ZARI, bado pia ZARI angekuwa yupo sahihi tu, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, navaa viatu vyake kama mwanamke.
Yeah, kuwasiliana, si ndio? Asingemtafuta ZARI. Yeah, okay. Okay.
Nikiangalia aloyaongea DIAMOND hahusiki kwa chochote, sio kwa salamu ya watoto wake, sio kwa ada ya watoto wake, sio kwa afya ya watoto wake, sio kwa chakula. Sasa baba wa design hiyo, baba gani?
Hivi unahisi ni kwamba yeye huwa hafanyi ama ni kwa sababu ya sheria ambazo wameshawekeana? Kwa sababu unasikia ilifikia kipindi fulani hivi wakawa wamesema sheria inabidi ifuate mkondo wake. Kama nakumbuka kuna safari nyingi sana DIAMOND alikuwa anazifanya za South Africa zikawa hazifanikiwi.
Bili, mimi sio mtaalamu wa sheria, lakini mimi ni binadamu, naongea kiubinadamu, naongea mimi nikifanyiwa jambo fulani nitafeel vipi. Siongelei sheria hapa, kwa sababu sheria itabaki kuwa sheria. Linapokuja swala la damu Bili, embu uwe na utu basi, achana na haya mambo ya uzungu uzungu, sijui sheria zimefanya hivi zikafanya vile. Hebu ijali damu yako.
Eti bwana Spirion, tuambie na wewe pia juu ya hilo, kwa sababu hapa ananiambia kwamba sometimes huenda kulikuwa hakuna mawasiliano kabisa, na inawezekana kweli kwa sababu mpaka mtu anaposti anaongelea hivyo vitu inawezekana. Lakini pia kwako wewe ambaye unatusikiliza, unaweza kutuambia pia kwa upande wako unahisi kila ambacho amekiandika ZARI kinaweza kawa kimeleta haya matunda, lakini pia kwa nini aliandika vile, alikuwa anaumia kiasi gani? Eti Miss B.
Ndo maana nakwambia sasa inabidi tu vitu vingine sio kwa DIAMOND Platnumz, lakini kwa wazazi wote wa kiume. Tuachane na hizi drama za mitandaoni, tuachane na hizi drama za kwamba mimi kuhudumia watoto wangu mpaka mwanasheria. Hebu fanya yale majukumu yako kwa mtoto wako, kwa sababu okay, haumpi hela mama, At least nunua nguo ambazo unaweza ukajua hizi ni nguo zinavaliwa wanangu, hawezi akavaa mama yake.
Yeah.
Si unajua, si unamkomesha mama fresh, mkomeshe, lakini watoto wafanye nini?
Yeah, sure.
Waishi vizuri, Waendelee na maisha.
Waendelee na maisha.
Okay, siwezi kumpa mama hela ya ada, lakini unajua shule ambayo watoto wanasoma, nenda exactly kalipe hela ile wapi? Shuleni. Haujamkomesha, tayari umeshaifikisha eneo la tukio.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa ufanye tu kama mzazi bila kushirikisha sijui hayo mambo mengine na nini na nini. Okay? Utafanya mambo kama ya nyumba na nini na nini kwa kuogopa labda huenda baadaye anaweza akazua tafrani pale ambapo unakuwa haupo duniani.
Ndiyo.
Lakini kwenye masuala ya kawaida ya maisha, wajali watoto wako.
E bwana, anakuambia wajali watoto wako. Lakini pia kama mfahamu ni kwamba ambacho Diamond Platnumz amekiongea dakika chache ambazo zimepita, amesema kwamba jana usiku wamekesha wakiwa wanachati, na ni moja kati ya habari njema zaidi ambazo wale ambao walikuwa wanatamani sana kuona mahusiano ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady huenda akaja akarudi pia. Unasema?
Lakini ukumbuke kuna busara pia au kuna hekima fulani hivi unapozungukwa na watu wazima. Amini kwamba Diamond Platnumz asingechati na Zari jana ikiwa tu angefanya kile alichokuwa amekusudia kukifanya bila kuwashirikisha viongozi wake.
Yeah.
Kama alivyosema, alikuwa ameandika makala hiyo, Zari angeomba po.
Ndio.
Lakini ile anataka kuirusha akasema ngoja kwanza ni forward kwa viongozi wangu.
Yeah, okay.
Akaituma kule ndo akaambia hapana, hii haijafanya nini?
Hajakaa poa, hajakaa poa.
Haijakaa sawa. Ndipo akachukua uamuzi wa kwenda wapi? Nadhani tutawasikilizisha kidogo wasikie alichokiongea Diamond pia.
E bwana, kama mfahamu kile ambacho anakiongea hapa ni kwamba wakati Diamond yuko live dakika chache ambazo zimepita, alikuwa anazungumzia juu ya kile ambacho Zari alikuwa amekiposti Insta status, lakini pia tayari HB Media tushawasogezea hicho, tukawaelekeza namna gani ambavyo Zari alikuwa amekerwa na kitendo cha Diamond kwenda kutoa misaada kwa familia za watu 500 wakati familia yake haijali. Sasa kwenye kuhakikisha kwamba anajibu mapigo, ni vile tunamfahamu huwa anafanya vipi, ndo akawa ameandika huo ujumbe mzito, si ndio?
Watandale huyo mzee Mswahili.
Mswahili yani ni miongoni mwa wazalamu ambao wanafahamu nini ambavyo unaweza kumshamba mtu mpaka akakoma.
Yani yule ni wa Manyema, ni mtu wa Kigoma, lakini yule ni Mswahili wa Dar hapa.
Ameishi sana, ameishi da sana vichochoroni.
Maneno kwa hiyo anaweza vizuri.
Nakumbuka pia kwenye moja ya vita ambavyo alikuwa anavizungumza, wanasema Diamond ni Mswahili, Mswahili haswa.
Yeah, Mswahili yani
Hatari sana.
uzuri yeye mwenyewe anakiri, anasema mimi Mswahili, so hivyo.
Yeah, sure.
Lakini turudi kwenye point, mimi nasema mawasiliano ya Zari na Diamond baada ya kufanyiwa hivyo sasa na viongozi wake, kitendo cha yeye kumtext, ingekuwa mwanaume mwingine pia angechukulia tu jeuri, okay, wameshanizuia na achana naye, si unajua eh?
Mawasiliano ya Zari na Diamond. Yeah. Yeah, sure.
Yeah, potelea mbali, mwache aposti, unaona. Lakini kitendo cha yeye pia kumtafuta, kumtumia message Zari na kumsalimia, lakini pia inahitaji moyo pia, na namshukuru pia na Zari alirespond.
Ni jambo jema kiukweli. Yeah. Alirespond, yeah. Kwanza mimi nadhani nilikuwa najaribu kujiuliza kama Diamond angemtext akisema hey mama watoto, alafu Zari naye akapuuzia akaichukua akapeleka Insta status. Ingekuwa ni shida.
We mbaya.
Like, yeah, ingekuwa ni hatari sana. So mwana video nadhani kikubwa zaidi ni kwamba is a good news by the way kuona wazazi wanarudisha mawasiliano.
Ya wana ya hata kama wasiporudiana, but at least kuwe na ule ukaribu mzuri baina yao.
Inatengeneza ukaribu mzuri.
Sio vizuri ujue hivi unajisikiaje, una watoto, acha wasiwasiliane, lakini una watoto, haujui watoto wako wana hali gani, wameamkaje, nani anaumwa, hivyo vinaumiza.
Wazazi kutowasiliana. Yeah. Yeah, sana.
Lakini pia ujue Diamond ametuahidi jamani, ikiisha corona hii tumtegemee sana sana. Yani hizo ruti za South Africa zitakuwa amesema yeah,
Yeah. Bwana, wale ambao mlikuwa mnatamani kuona Zari na Mondi wakiwa pamoja, picha za pamoja, tutegemee
tutegemee sana kwa sababu amesema janga hili la corona likiisha, basi tutaona sana mambo ya tutaona sana.
mambo yatakuwa bam bam. Lakini nimependa jambo moja ambalo Diamond amesema, no, alikuwa ni Zari alikuwa anamwambia Diamond, anamwambia unajua mitandaoni ni mitandaoni, kulikuwa kuna tatizo labda la wanasheria kutoweza kuweka mambo sawa. Kumbe Zari na Diamond hawana ugomvi kihivyo kama mitandaoni ambavyo inaonekana.
Ndio hivyo, lakini walikuwa nao Maisha jana.
So wana HAS_BILLION ni kwamba jana Zari na Mondi wamepatana, mambo yamekaa poa.
Na ikumbuke pia.
Of course tutegemee kuona mambo matamu zaidi.
Na ikumbukwe pia ni kwa mara ya kwanza wanaongea tangu wameachana.
Live. Live.
Ndio.
Mambo bam bam. So endelea kutune in kupitia HB TV tukiwa tunakusogezea update zingine. Of course Zari pamoja na Diamonds mambo ni
Lakini jamani, tuendelee kuchukua zile tahadhari basi za
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.